Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So there is a couple of things na nadai tuongelee. One of them ni tribalism. Kuna venye tribalism imeanza kurise in our country. Kuna poster fulani nimekutana nayo ile area ya Kisumu. Si nyi wote mnajua jana ilikuwa Sabasaba. So watu waliingia streets, but watu waliturn out kuwa violent. But hiyo poster ya Kisumu inasema "Kisumu for peace. Kikuyus will not let us out." Unaona? Ingesema Kikuyu nini, ingesema Kisumu for peace peke yake, hiyo iko fiti, but sasa hiyo statement ya "Kikuyu will not let us out", hiyo inaonyesha hiyo ni tribalism ingine noma. Kumbuka ni poster yenye iko town, so si ati ni mwendawazimu ndiye alieka nini nini, hapana. So hii war between tribal lines like Kisumu versus Luos, hiyo war is not healthy for our country, penye country yetu imefikia. Naona inafaa tukue as one, hata kama area fulani haitaingia protest, maybe area fulani haitaingia streets, isikuwe divided into tribal lines like Kikuyus, Luos, sijui kina nani, unaona. But bado hizo protest za jana zili turn out kuwa na a lot of destruction of properties, unaona. Na bado tu I feel that's a government strategy, like wanatuma watu go and destroy, go and burn people's properties, ndo hata si wenyewe tujikalishe ka meeting tujiambie, mtu yangu, it's becoming violent, tukae chini tujiambie tusare hiyo protest nini nini. So ni strategy moja yao, juu youths wenye wako na akili timamu hawezi attack hospital. Kuna hospital fulani hapo hivyo Kitengela Sub County Hospital, watu walienda, paid goons walienda kwa hiyo hosi na wakaanza kuvuruga msee, na waka access hadi patients, wakaanza kuharass patients, waka access hadi theatre, and it is very dangerous. Unaona, hiyo si kitu inafaa ifanyike. Then destruction of property ingine ni hiyo ya kuburn supermarkets. Kwanza ukitaka kujua hizi vitu ni government sponsored, tuangalie a day before hizi protests, unaona, on 6th July 2025. Hapo 6th July kuna watu wenye wali attack Kenya Human Rights Commission. Hao wasee wakavuruga vuruga wakaiba, unaona, na haikuwa day ya protest, so hao hautasema ni protesters. Na kuna CCTV footage inaonyesha hao wasee walikuwa ferried na manduthi, like walikuja na manduthi mob, so walitumwa go there, do this nini nini, na hiyo ndo kitu ili happen kwa protest za jana, unaona. So sahii majority of the people ukiwauliza hizi protest zimekuwa aje nini nini, watakushow people have gone way out of line, which is true, but ni government ndo imesponsor the goons and those people who are burning supermarkets, who are looting, unaona. Then kitu ya kushangaza ni ati CBD there was nobody, unaona. So agenda ya government ilikuwa watu wasifike CBD, but kuna ma area specifics Na county specifics zenye the protest were largest even than Nairobi. Hii ni area ya Nakuru, unaona? So ikiwekwa kitu kama area ya Nakuru, inakuonyesha image fulani ati it's a specific language group yenye ina protest. Kumbe si hivyo. In all these counties, hata hiyo Kisumu, kuna every language group, unaona? So let's say Nairobi, hizo protest, tutasema watu wenye wana protest Nairobi ni wa tribe gani? Unaona? If you want us to go in that tribal line, hakuna, ni every tribe, unaona? Ikuwe Masai, Meru, Embu, Luhya, Luo, Kikuyu, Giriama, Kamba, zote ziko pale Nairobi, unaona? But sasa tuseme Nakuru pia ni zote, ni tribe zote. But sasa watu watakuwa na ile narrative ya it's Kikuyus, it's Kikuyus, unaona? So ya pale Nakuru nayo ilikuwa hatari sana. Kuna act fulani niliona yenye ikafanya nikajua government imesponsor goons, unaona? Juu kuna vijana walichukua gari ya mapolisi by force, that lorry, unaona? Wakachukua wakaenda nayo road trip, wakazunguka zunguka nayo, then wakarudisha. Kitu kama hiyo ingekuwa ina happen na watu wenye hawajakuwa sponsored, then polisi wangekuwa allowed to use live bullets na ingekuwa deadly. Like nini, something like that haiwezi happen to nini plainly. So hiyo inafaa ikuonyeshe the kulikuwa na sponsorship fulani, unaona? Then Meru pia kulichacha deadly. Na nadhani Meru ndo kuna hiyo Maguna Supermarket. So sijui mbona watu walikuwa wanaiba Maguna Supermarket, but from the knowledge ya mse mwenye alikuwa ana record video, kulikuwa hadi na supermarket ingine hapo kando, sijui inaitwa Lily's ama nini. So huyo msee alikuwa anasema like huyo wa supermarket ingine yenye iko hapo kando ni mtu anajua kuishi na wasee, like hiyo area ameemploy very many youths, unaona? But huyu wa Maguna Supermarket hajaemploy people from that area. But sasa haikuwa necessary ichomwe na iibiwe hiyo design, unaona? So hizo ni one of destruction of properties zenye hadi sisi tunazikemea, unaona? But agenda kuu ni hapo kwa tribal line. Hiyo kwanza kusema it's a war between Luos and Kikuyus, hiyo ni uongo. This is a war between Kenya and the president, unaona? Let's say tu other people are with the president, others are with Kenya. Mtu mwenye ako side ya president hayuko side ya Kenya, mwenye ako side ya Kenya bas, unaona? So kulikuwa na arrest ya jamaa fulani wa DCP, MP Gitonga, unaona? Alikuwa arrested, eti inasemekana ni one of the people wenye wame mobilize youths, ati ni one of the people wenye wame mobilize youths waende kwa streets, unaona? Ni jamaa wa DCP. So hiyo pia ni government pia, kumbuka government ina fight DCP. They are quick to arrest mtu mwenye wana claim amemobilize But they are slow to arrest watu wenye walituma watu Kenya Human Rights Commission, kwa sababu it's clearly wale watu wenye walienda Kenya Human Rights Commission walikuwa wanasema like there is no protests on Sabasaba. So clearly mtu mwenye aliwatuma hakuwa anataka protests on Sabasaba. So it's the government, because Kenyans were ready for the protests. Unaona? Then bado Raila Odinga alitoa nini yake speech hiyo day bado. Unaona, na inashangaza kuona wasee wenye wako nyuma yake. Na unajua normally tumezoea mtu kama Raila Odinga akitoa speech, nyuma yake ako na brave people kama kina Edwin Sifuna, kina Babu Owino. But this time anatoa speech na ako surrounded with people wenye ni hata jina niite jina gani, unaona kina Robert Alai, kina nani, inaitwanga nani jamaa, hadi nimesahau majina, but ni watu wengine wenye they are not brave at all, ni kama kupe za serikali chawa ama hivyo acha niseme. Unaona kuna watu wengine wenye wanafikiria kama ule Kasipul mwenye hananga shingo. So pale hivyo kuna jamaa fulani ali capture attention ya wasee wengi sana. Kuna supermarket ni supermarket na imeshikana na mall, inaitwa Hotspurs. So the owner hakutaka ikuwe looted, so ilibidi ametoka nje na pistol yake, unaona. So akaanza kushoot in the air ku keep the goons away, na hiyo strategy ni kama iliwork. Alitoka nje na pistol. Sasa protesters wako huko hivyo nini nini, hata siwaiti protesters, acha niwaite goons. So akashoot shoot nini nini, but hakushoot msee, alikuwa na shoot in the air juu pia maybe angeshoot msee kungechacha, like wasee wote wangekuwa furious na wana attack. Unaona, unajua one thing with pistol ni ati huwezi dedisha kila msee, so wasee wangekuja tu hivi wote, angededisha kama wanne. By the time inafika hadi hiyo 4 watu wangekuwa washamnasa. But kitu alifanya ni positive. You have to protect your business. Juu kama umekaa hivi unaona kwa news your properties being looted and the police officers are there, unaona, utashtaki kwa nani? Juu hiyo Maguna hiyo, mi nasema hiyo Maguna ingekuwa kitu ya kuseviwa, ingekuwa imeseviwa. Juu Maguna ilikuwa looted for like 2 hours. Hiyo ni looted tu. So within those 2 hours ni kitu mapolisi ingekuwa wanadai kuokoa hiyo Maguna, wangeiokoa. Unaona, after hizo 2 hours ndio ikachomwa. So inaonyesha kuna red flag, like hiyo Maguna ilikuwa tu imepangwa ichomwe. Properties mingi zenye zilivandaliziwa ni kitu tu ilikuwa planned. Unaona, ni kitu ilikuwa planned. Na bado nimeona ile total death, kuna media zingine zinasema 10, media zingine zinasema 17, but reality na hizi media, hizi station, the moment zinasema namba fulani, let's say iseme total death ni 17, weka times 2, hiyo ndo the real number.
Unaona hizo namba zenye wao wanasema hazikuwagi the exact number, huwa wanaficha namba zenyewe. So in case media station inasema on today's protest nationwide 17 people are dead, we jua watu wenye walidedi ni 30, ni 30 ngapi? 17 plus 17, 34. Yeah, unaona, ukisema ni 2 people, jua ni 4 people or more. So hizi media zinakuwa na strategy fulani ya kucover pia the total number of deaths. Juu tukilinganisha hadi ile na ya Kware, ile ya Kware dam site, unaona, unapata kulikuwa na 10 bodies zimetolewa Kware dam site. Kwa manews wanatangaza eti ni 2 bodies ama 3 bodies, but watu wenye wamekuwa hapo wanasema ni maybe 10. So venye wamesema hivi 17, it's more. Then pale Ongata Rongai usiku kulikuwa na magunshot. Na Rongai sijui mbona inakuwaga hivyo after protests. Ongata Rongai usiku ni ma gunshot. Unaona, so sijui huko ndo huwa wanafanya hizo massacre ama nini, but hiyo place haijai kuwa safe after protest. Hiyo usiku ya after protest, protest zote utasikia Ongata Rongai usiku kulikuwa na ma gunshot zingine deadly deadly. Then nimeona pale hivyo mtandao kuna watu wanasema they can endorse Babu Owino na Ndindi Nyoro wasimame for presidency kwa sababu hao ni youths. Unaona, tukichukua watu wengine hivi like kina Matiang'i, kina Riggy G, like hao ni wazee, hawata resonate na sisi. Hiyo ni according to venye nimeona, mi bado sina maoni kwa hiyo story. Unaona, but sasa Babu Owino na Ndindi Nyoro imekuja ikachukua the tribes zenye zina claim they are enemies, Luos and Kikuyu. Babu Owino ni Luo, Ndindi Nyoro ni Kikuyu. Unaona, so inaonyesha there is no tribalism in this shit. Hii agenda ya tribalism inauzwa ndo other tribes zione, ah, this is not our war, nini nini, but mi nawambia this is your war. All tribes, all Kenya, like hata inafaa tukue tribeless venye ilianza. Unaona, ilikuwa leaderless, tribeless. Unajua saizi there is no leader mwenye anasema endeni streets. Unaona, ni Kenyans wenyewe na frustration zao. Then kuna ule jamaa fulani alikuwa amesema after Sabasaba we come up with a new strategy maybe sasa ya kuoccupy MPs homes wa wenye waliloot money from the government. Unaona, so I don't know about that. Acha tuache.